Kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya, kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi Ulrich Matei amethibitisha kutokea kwa tukio hilo.
Ya Bwana Humphrey au kwa jina lingine Ngogo, huyu ana miaka 17, mwanafunzi wa kidato cha tano katika shule ya sekondari ya Iduda kwa kosa la mauaji. Ni kwamba mnamo tarehe 2 mwezi wa 9 mwaka huu majira ya saa 4 na dakika 45 na moja kasorobo jioni katika mtaa wa Mkuyu, kata ya Iganzo, tarafa ya Iyunga jijini Mbeya, mtoto wa kike marehemu Faraja Kasole mwenye miaka 16, mwanafunzi wa kidato cha 4 katika shule ya sekondari Sinde, aliuawa kwa kupigwa na kitubutu kichwani na huyu Humphrey au kwa jina la jingine Gogo, mwanafunzi wa kidato cha 5 shule ya sekondari ya Iduda. Shughuli hii bado iko kwenye upelelezi, mtuhumiwa tumemshikilia, tunaendelea kuifanyia uchunguzi, lakini mazingira ya awali yanaonyeshana kwamba Humphrey alikwenda kwa ajili ya kutaka kwenda kumbaka huyu marehemu. Marehemu alipambana naye, katika mapambano yale ndio akanyanyua shoka lilokuwa pale akampiga nalo marehemu, marehemu akawa amepoteza maisha. Lakini mtuhumiwa yuko Central Police Station, tunaendelea kumhoji kabisa kufanya tukio hilo.
Aidha, Kamanda Matei amesema jeshi hilo linamshikilia mfanyabiashara Mabula Mabembe mwenye umri wa miaka 35, mkazi wa kijiji cha Ifumba wilayani Chunya kwa tuhuma za kukutwa na dawa za kulevya aina ya bangi.
Tukamkuta anauza dawa za kulevya aina ya bangi katika duka lake la bidhaa za nyumbani. Katika upekuzi tuliofanya kwa mujibu wa sheria, mtuhumiwa tulimkuta akiwa na magunia matatu pamoja na misokoto 3,500 na rizla boksi 2 ndani ya duka lake la biashara ya kuuza vitu vya nyumbani. Tumemhoji mtuhumiwa na amekiri kufanya biashara ya kuuza dawa hizo za kulevya kwa kushirikiana na mtu mwingine ambaye tunaendelea kumtafuta. Upelelezi unaendelea na baada ya kukamilika mtuhumiwa atafikisha mahakamani kwa hatua za kisheria. Ndugu zanguni wa Tanzania, tunasema watu wamebadilika sana. Huyu mtuhumiwa anakutwa na gunia 3 za bangi na rizla za kutosha na misokoto zaidi ya 3,500. Huyu wala sio muuzaji wa bangi kwa wananchi, lakini anaonekana shughuli zake huyu ni kutuangamizia vijana wetu.
Nikiripoti kutoka hapa jijini Mbeya, Grace Mwakalinga, EATV.